Draw yetu ya leo ni ya mwezi ya Shinda na Simu Account. Na furaha sana kusema kwamba tumepata mpaka leo hii washindi 924 ambao wamejishindia pesa mbalimbali za kuwasaidia katika kukidhi maisha yao ya kila siku, na tunawasihi wengine wazidi kujiunga.
Kama mnafuatilia taarifa mbalimbali ikiwepo Finscope Survey, inaonyesha kwamba zaidi ya 27% ya Watanzania hawajihusishi kabisa au hawako katika ule mfumo wa kibenki au hizi huduma za kifedha haziwafikii. Na sisi kama benki tuliona jinsi gani tunaweza tukawafikia wale wakulima, tukaanza kuwafikia wale wafanyabiashara wadogo wadogo, ni kuja na bidhaa ambayo itahakikisha kwamba pale mkulima alipo, pale mtu wa kipato cha chini alipo, pale na mtu yoyote alipo anafanya shughuli zake, tunahakikisha pale alipo anapata huduma za kibenki. Kwa hiyo kupitia changamoto hiyo ya watu wengi kutokuwa kwenye mfumo wa kifedha, benki ya CRDB iliona ni vema ije na mfumo huu wa simu account. Kwa hii ni hatua kubwa kwa upande wa benki na tunaamini tutaendelea kusajili wakulima na wakulima wataendelea kutumia huduma yetu hii.
Vile vile leo tumekuja tuna draw kubwa sana ya wiki hii ambayo mtu anashinda 10 million, milioni 10. Sio swala dogo hili. Yaani tunataka tushuhudie mtu ambaye ameshinda milioni 10 ya kihalali, ambayo ukiwa umefungua tu simu akaunti unaweza ukajishindia pesa nyingi taslimu kwenye akaunti yako na ukashangaa. Na vile vile simu akaunti ni benki halali kabisa ambayo haina utata wowote. Ukahisi kwamba nikifungua tu simu akaunti labda nikakutana na hela, ukaanza kujiuza hii hela ni ya kwangu ama ni kitu gani? Ni kwamba tu hela hizo ambazo wanashinda ni za kwao, kwa maana simu akaunti ni benki ambayo imesajiliwa kihalali na ina kila kitu. Kwa hivyo kwa wajasiriamali wenzangu ambao unaweza ukajikuta tu asubuhi umekutana na kamilioni ukaanza kushangaa ukaandamana kwenda huko kwenye mabenki, imekuwaje bwana? Usishangae na ukaanza kurudi, jamani, hela labda mtu kapoteza, imeingia ni ya kwako. Kwa hiyo wewe jua na kujiamini kwamba ulikuwa una deserve kupata hiyo pesa kwa sababu si umefungua simu account na umejiunga na umejisajili vile vile, kama ambavyo wameweza kusema bwana mkubwa hapa kwamba sasa wameungana na watu wa NIDA kuweza kupata vitambulisho ambavyo unaweza kujisajili muda huo huo, sio kwamba labda una mapassport sijui una manini. I think hata vitambulisho vya kupiga kura navyo wanajisajili. Ya, kwa hivyo inakuwa ni njia nyepesi sana kwa watu ambao wana kazi nyingi za mtaani kwamba wanaweza tu wakajisajili hapo ambapo upo tu na simu yako, ili mradi tu uwe tu na namba ya kitambulisho chako na unaweza kujisajili. Ni rahisi sana. Kwa hivyo basi mimi nikiwa kama balozi wa simu accounts, kabla ya kwenda kuchezesha draw yetu, sio? Jana nilipigiwa simu na shoga yangu bwana, anaitwa Tabu, lakini wengi wana majina yao wanamuita. Akaniambia bwana Shishi, mi bwana naonaga una posti posti kwenye Instagram yako na nini, hiyo simu account ni nini? Mie nataka kujua. Nikamwambia shoga yangu, hata usipate tabu, unataka kuwa na maendeleo nifuate.
Jambo hili zito. Mimi namuona huyu mwali kila siku anataradadi na maisha yake.
Tena
Nikamuuliza kwani kuna jambo gani? Akaniambia kuna jambo la simu. Simu nini?
simu account shoga yangu.
Simu kuweka bwana.
Ndo kuweka ndio simu account.
Ehe. Nikamwambia nije labda na mimi nitawashawishi wenzangu. Maana sasa hivi kuna korosho Mtwara mjini zimekunya hatari.
Tena.
Yaani kunya huku kuzaa. Kwa hiyo nitaenda kuwaambia.
Si upo hivyo hivyo.
Na mafunzo nimepata kwa bwana. Huyu anaitwa nani? Jina gumu, Diamond.
Anaitwa Raymond Ulasa.
Aha.
Raymond Ulasa.
Bwana Raymond Olasa huyu nimepata. Na wengine wananipigia hapa wanataka wapate dadavuo. Nikitoka hapa nitaenda kuwaambia kwamba jambo nililokuja hapa nimelielewa na mimi ninataka niwe memba. Na nimekuja nacho kitambulisho ninacho kwenye pochi mule leo hii ninajiunga.
Uko sawa. Taarifa basi, baada ya kukutana na shoga yangu Tabu hapa leo, nimefurahi sana na ana watu wake wengi huko mtaani ambao wanaishi nao, wataenda kuwapa hii habari ya kuhusu simu accounts. Tutaenda kwenye draw, tujiweze kumjua mshindi wetu leo ambaye anachukua milioni 10 ni nani.
Naitwa Ero, napiga simu kutoka benki ya CRDB.
Ndio.
Umeshawahi kujisajili na SIM account?
Ndio.
Unaitwa nani tafadhali?
Ah?
Unaitwa nani? Jina lako ni nani?
Naitwa Stanford.
Stanford.
Ndio.
Jina la pili?
Alfeo Mdoro.
Mdolo.
Ndio.
Una umri wa miaka mingapi Stanford?
Na?
Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 27.
Na unaishi mahali gani? Mji?
Shinyanga.
Wapi?
Isaka huko Shinyanga.
Shinyanga.
Isaka.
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 Kahama.
Okay. Na unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni mkulima pamoja na mkulima wa nani na biashara ndogo
Sijakusikia vizuri Stanford. Mkulima pamoja
na biashara ndogo ndogo hizi za kununua mazao.
na kununua mazao, sawa. Basi Bwana Stanford, benki ya CRDB ingependa kukutaarifu ya kwamba
Ah? Ndio. Ndio.
kupitia SIM account na Shinda na SIM account,
Ndio.
shindano letu ambalo linaendelea sasa,
Ndio.
umekuwa mshindi wetu wa shilingi milioni 10 taslim.
Jamani.
Umenielewa Bwana Stanford?
Ndio, nimekuelewa.
Ndio, umekuwa mshindi wetu wa shilingi milioni 10 na hizi hela zitatumwa kwenye akaunti yako.
Ndio.
Unajisikiaje sasa hivi Bwana Stanford?
Siamini.
Amin.
Amini tu.
Kweli?
Kweli kabisa Bwana Stanford. Je, ukizipata hizi hela utafanyia jambo gani?
Jambo la kufanya.
Ndio.
Yaani kazi ya kufanya ni nyingi tu.
Ni nyingi tu kwa milioni 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.